Inavyoonekana. Wasiogope hawa kwa sababu hawa washawini, kwa sababu hawa kwa mitazamo ya watu na sifa walizokuwa wanapewa na watu mbalimbali, hasa watu wa taifa letu wengine wa upande wa pili ambao hawakuitakia mema Yanga au mpaka sasa hivi wanaendelea kuona Yanga haifai kuchukua kombe hili, na katikumbe Yanga ni moja katika timu ambayo inastahili kuchukua hili kombe.
Lakini pia ukiona kwamba ukiangalia kwamba saizi ni dakika zimekaribia kuyoyoma, muda unakaribia kuisha, unazungumziaje kuhusiana na hilo jambo? Kwa sababu tunaona kwamba dakika chache sana ambazo zinaendelea kusogea zinakaribia kuisha. Wewe unaona kwamba kuna matumaini ambayo yoyote tunaweza tukayapata?
Mimi kwa sababu bado Morrison hajaingia, Musonda hajafunga, Mayele hajafunga. Mimi nasema katika hao watu watatu ndio anatupa goli leo la ubingwa. Katika hao watu watatu kuna mmoja atafunga leo ndio tutapata si goli la ubingwa. Na akishafunga yule, angalia sasa zile tekniki zile wanapenda kuzitumia Waarabu, sio wanalala, sio nini, wanafanya nini. Zile tekniki Yanga zimekaa kichwani vizuri tu, wanasubiri tu wafunge goli alafu wafike kwa dakika 50 na kwa mfano dakika 70 au 75 mpaka 80 ndio utaona Yanga wanaanguka, utafikiri Waarabu wenyewe waliokuwa wameanzisha hiyo system ya kujiangusha. Kwa sasa hivi bado naangalia, nilionya na kushauri kwamba kocha wangu asichelewe kufanya substitution. Substitution ni muhimu pia katika mchezo ambao sisi tunategemea kufanya kuleta mabadiliko au kuleta mafanikio kwa mchezo wetu wa leo. Kwa hiyo substitution ni muhimu, angalie tu ni nani wa kumtoa. Kwa mfano Bernard inamuhusu mechi, Azki pia naye inamuhusu, japokuwa unaweza kusema mbona alivyocheza hapa katika taifa letu mbona hakufanya vizuri. Siku hazifanani na hali aliyopata siku ile sio hali aliyonayo. Angalia hizi nafasi nzuri kabisa za kusababisha magoli. Kwa kifupi, naona kabisa muda si mrefu Yanga itaongeza goli lingine ambalo ndio la ubingwa. Kama watafunga hilo hilo ala, kwa kweli nina midadi sana. Napenda sana timu yangu.
Umeona? Lakini kama unavyoweza kuona kwamba kuna baadhi ya fursa zinapatikanika za kufunga magoli lakini tunakosa. Huoni kwamba itatukosti au kama nyewe wana Yanga itawakosti?
Hivi ndio vitu ambavyo sasa anatakiwa kocha angalie mapema. Kwa mfano kama huwezi kumtoa Mayele kwa sababu yeye anasomeka kama ndio mfalme wa timu ya Yanga. Sisi washabiki tumekubali hivyo, viongozi nafikiri nao watakuwa wamekubali hivyo, na hata wadau mbalimbali wanasifu kwamba Mayele ndio hodari katika timu ya Yanga. Inaonekana kama kaibeba kwa kiwango kikubwa kuiweka hapa ilipo timu ya Yanga kwa nafasi yake. Sasa hivyo basi kama amefanya hivyo huwezi kumtoa, lakini bado tunahitaji kampani. Tunaangalia hapa kitu gani kinachokosekana. Tunataka tumuingize Morrison haraka sana hapa, ili Morrison naye akaitwa damu damu, kwa sababu Morrison anajua namna gani ya kumpa pasi Mayele zile za kuchop. Kwa mfano mechi ya hapa Tanzania mliona ile goli yetu moja tuliyopata kwa watu, yani katika namna fulani kuna namna ambayo Morrison aliichop. Na mimi napigia kelele sana kwa habari ya chopping, si mnanisiaga ni wana habari, nikiwa naona kwamba kuna staili, kwa sababu kwa uwanja wetu ulijaa maji, ukisema upige hivi mpira una uendi mbele, lakini ukitumia tekniki ya kuchop ulikuwa unaenda mbele, na ndio watu tumia taoa kuchop. Haya,